Advice kwa wanafunzi wanaoenda likizo ya mwezi wa 8 kutoka kwa Biblia. Sana sana wale wako kidato cha 4 na wale wako examinable levels in the national exams. Biblia inasema kitabu cha Samueli wa kwanza 17 mstari wa 17, 18, 19 na 20. Tasoma mistari hiyo 4. Andiko inasema hivi: Ndipo Yese akamwambia Daudi wanawe, haya sasa uwachukulie ndugu zako hefa yabisi na mikate hii 10, ipeleke upesi kambini kwa ndugu zako, ukawapelekee akinda wa elfu yao jibini hizi 10, ukawaangalie wako hali gani, kisha uniletee jawabu yao. Basi Sauli na watu wote wa Israeli walikuwa katika bonde la Ela wakipigana na Wafilisti. Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akawaacha kondoo pamoja na mchungaji, akavitoa vitu vile, akaenda kama Yese alivyomwamuru. Akafika penye magari. Wakati lile jeshi walipokuwa wakitoka kwenda kupigana, wakipiga kelele za vita. Daudi ametumwa na baba yake. Na Daudi baada ya kutumwa, Daudi ameenda, amerauka mapema sana, very early in the morning, na ameenda. Baada ya Daudi kwenda, maandiko inasema akafika kule alikokuwa akituma, akapata kufanya kulingana na mashauri ya baba yake. Baada ya kumaliza yale aliyotumwa na baba yake kufanya, maandiko inasema hapo mbele hakumalizia hapo. Alikuwa ametumwa kupeleka mikate, chakula kwa ndugu zake, na apelekee yule captain, na pia haone vile walivyo, na arudi ambie baba yake hali yao. Lakini Daudi wakati alifika, hakumalizia kufanya yale aliyotumwa peke yake. He did more than he was sent to do. Alizidisha yale alikuwa ametumwa kufanya. Akafanya mambo zaidi. Wakati alimalizana na yale ya baba yake, maandiko inasema akaanza kuuliza ndugu zake, yule atakayeua huyu Mfilisti anayetukana jina la Bwana Mungu wetu atapewa nini? Na akaambiwa kile mfalme atamfanyia. Lakini ndugu yake Eliabu wakati alisikia hakufurahia, sema ako na kiburi, ako na kiburi sana, na amewacha kondoo za baba yao. Lakini Daudi hakukaa, hakufocus, hakuweka attention yake kwa ndugu yake ambaye anayemdiscourage, ambaye anaona amekuja kuwatch vita. Akaenda kwa yule mwingine ako mbele, akasonga, akageuka kwa mwingine, akamwambia, akamuuliza swali lile lile lile, akamjibu vile vile. Ndiye akasema, sasa nataka kupigana na yeye na nataka kumuua mimi. Ndiye akatafutwa na mfalme. When he stood out, mfalme akasema aitwe. When he displayed, when he showed his courage, the king called him. Wakati alifika, sema atapigana na yeye.
Kaenda mpaka kutafuta mfalme, mpaka kukutana na mfalme. Baba yake hakuwa amemtuma mambo haya, na akafanya vita na yule Mfilisti na akamuua. So wakati Daudi aliporudi kwa baba yake kumpea ripoti ya yale mambo alimtuma kufanya, Daudi nafurahi ya kwamba alimpea ripoti vizuri ya yale mambo alimtuma kufanya, lakini akaongeza akamwambia pia watu ndugu zangu wako sawa, kwa sababu yule alikuwa anatishia maisha yao nimemuua, ambaye ni Goliathi. Bado nimekutana na mfalme Sauli. Sijui mzazi wako alikutuma kufanya nini shule. Sijui your parent walikutuma nini shule. Sijui kama unakumbuka kila kitu ambacho ulichotumwa na wazazi wako kufanya shuleni. Mahali kokote ulienda mzazi amekutuma. Sijui kama unakumbuka kile walichokutuma kufanya. Na kama unakumbuka, sijui kama umefanya. Kwanza alikutuma shule, umefika. Kuna kile alikutuma. There is a mission. There is a purpose that made your parent to send you to school. Are you fulfilling that purpose? Have you fulfilled it? Ile ripoti unayopeleka nyumbani holiday hii ni ya kufurahisha wazazi wako ama ni ya kuwahuzunisha zaidi? Daudi alipeleka ripoti ya kufurahisha baba yake. Hata vile baba yake alikuwa amemdharau, akaanza kutubu kwa sababu alikuwa amedharau msaidizi wa familia yake. Daudi ali exceed expectation ya baba yake. Sijui wewe kama mwanafunzi, kama mtoto, sijui kama umemeet hata hiyo expectation. Sijui kama ume exceed expectation ya mzazi wako. Sijui kama umemeet hiyo expectation. Sijui kama hata una approach hiyo expectation. I don't know whether you are approaching that expectation. I don't know whether you are below the expectation. I don't know where you are. This is a question that you should ask yourself as a student. Over this holiday, ask yourself, am I part of the things that bring joy to my family? Or I am part of the things that bring pain, suffering, stress and depression in my family to my parent? Ask the same question. Ask yourself another question, that if I had a child, would I like him or her to be like me? Am I the best child to my parent that I would like also my children to be like me? Ile report unapelekea mzazi inakaa umemeet expectation, inakaa umeexceed expectation ya mzazi wako, ama inakaa you have scored below the expectation of your parent? Ask yourself those questions, and if when you answer them properly, that will guide you on what to do over this holiday. God bless you. God bless you. This was episode 1, advice to the student. God bless.